Hiyo ni sehemu ya vurugu zilizokuwa zikifanywa na baadhi ya wafanyakazi hao, ambapo kwa zaidi ya wiki 3 sasa wamegomea kufanya kazi hadi meneja mkuu wa kiwanda hicho Bwana BV Sin awe ameondolewa kiwandani hapo kwa sababu amekuwa akiwatolea lugha chafu baadhi ya wafanyakazi sanjari na kushindwa kuthamini utendaji wao wa kazi.
Huyu mheshimiwa akapewa siku 3. Baada ya siku 3 awe amekabidhi, lakini zile siku 3 zilipokwisha akawa bado anaendelea na kazi, ambapo sio alikuwa majadiliano. Lakini si katika ubinadamu na kuzingatia haki za binadamu pia tukaona kwamba si kitu, ngoja tumuongezee siku. Tumemwongezea siku, mwenyekiti bado leo amekuja, lakini bado tunaambiwa kwamba turudi nyumbani, alafu kesho tena tuje, na wakati tumechoka kuzungumzia swala lile lile moja, na wakati swala lilikuwa ishaeleweka.
Kufuatia hatua hiyo, mwekezaji wa kiwanda hicho Bwana Manek Yogesh alikuwa katika wakati mgumu pamoja na meneja wa kiwanda hicho asiyetakiwa na wafanyakazi kufuatia vitendo vya kurusha vitu mbalimbali dirishani na kupasua vioo. Ndipo mwenye mali alipolazimika kukubali shinikizo la wafanyakazi baada ya kukaa kikao cha pamoja na viongozi wa wafanyakazi, kisha kumtuma msemaji wake mkuu kuwa meneja ataondoka siku moja inayofuata na wao waanze kazi mara moja.
Chairman ametamka hivi, kuanzia kesho general manager ambaye hammutaki hata kuwepo tena.
Baada ya amri hiyo ya kuondolewa kwa meneja wa kiwanda hicho Bwana Sin, baadhi ya wafanyakazi ambao wamekaa kwa zaidi ya wiki 3 sasa bila kufanya kazi wamelipokea kwa furaha tamko hilo na kusifu jitihada za mwenye mali Bwana Manek kwa kuchukua uamuzi huo.
Nimefurahi sana kwa maamuzi haya yaliyotokea kwa ajili ya kuondolewa huyu Mhindi, maana manyanyaso mengi aliyokuwa anatupa sisi wafanyakazi ambayo kwa kweli tunakosa yani hata uwezo wa kufanya, lakini kwa uamuzi huu uliotokea leo wa kuondoka huyu Mhindi nimefurahi sana.
Mwanaume mwingine
Kwa kweli kwa hapo tunashukuru, mgogoro wetu umeishia hapa. Kuanzia kesho tunarudi kazini kama kawaida. Waliokatwa siku kwa kweli waombe tu kwamba japo tumekatwa siku kwa muda uliopita, mgogoro uliopita, lakini kwa sasa tutaendelea vizuri na kazi.
Kutoka hapa katika tarafa ya Amani iliyopo wilayani Muheza mkoa wa Tanga, ni William Mgazija, ITV.